Alright.
Ndio.
Vitu special kwenye jioni special za Amplifier, Millard Ayo pamoja na Frida Amani on your radio. Hapa ni Mjengoni Clouds FM. Verification ni kutokea 88.5 zinafika hadi walipo team leo tena kule Rock City Mwanza 88.1 baby.
Oh yeah.
Okay. So right now ni time ya page namba 2.
Yeah.
Mara ya mwisho Frida mmekaa kikao cha familia ilikuwa lini?
Kikao cha familia? Hapana, sijakaa kikao cha familia.
Muda mrefu. Okay, ni kitu gani
Sidhani kama nimewahi kukaa kikao cha familia. Achana na muda mrefu.
ikitokea? Okay, Yahya. Mara ya mwisho umekaa kwenye kikao cha familia ilikuwa lini?
Ni kama miaka 2 hivi iliyopita.
Na kikao kilikuwa kinahusu nini?
Kikao kilikuwa kinahusu, ilikuwa ndoa ya moja ya wanafamilia, lakini kile kilikuwa bado ni cha ndani familia, tunakubaliana tunaiendeaje hii ndoa na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Kwa mfano Millard, kikao changu ambacho labda tukikaa mimi na Kevi tuwaze tunakula nini? Is that kikao cha familia? Because we are the family.
Hapana. Hapana.
Bado hakijafikia uzito wa kikao cha familia.
Hapa. Kinabidi kiwe serious kidogo.
Kiwe serious kidogo.
Vikao vya familia ni kama vile unakuta labda mtoto mmoja katika hiyo familia labda amezingua au labda amekunywa pombe sana, labda familia sasa inabidi ikae naye bana, yeye sasa imekuwa too much.
Basi mimi sijawahi kukaa kabisa kikao cha familia.
Au unakuta pengine kikao cha familia ni cha kupatanishwa. Kuna vikao vya familia vingine ambavyo ni vizuri. Kwa mfano mimi kikao cha mwisho cha familia nilikaa, kilikuwa ni Marangu kwa babu, na ilikuwa ni kwamba jamani, sasa wajukuu na vitukuu inabidi tuwe na mfuko wetu ambao kukiwa kuna shida tunasaidiana.
Yeah, kikao kizuri sana hiyo.
Kikao kingine cha familia tena kwa mzee wangu Ayo, Ismail pale Kibaha, yes, kilikuwa ni bana, tunafanyaje pale ambapo mwenzetu anapata shida, lakini pia tuangalie way forward kwamba isiwe ni kwenye shida tu, kwamba tunaweza tukaamua mwaka huu au mwaka kesho tunataka kumsaidia nani, mtaji.
Hicho kizuri.
Labda let's say katika familia kuna huyu ambaye inawezekana ana jitihada, lakini kikubwa kinachomkwamisha ni pesa.
That's very nice.
Vigezo vya kukopa kwenye SACCO ama kwenye benki hana.
Hana.
Kwa hiyo ni familia sisi tunamboost vipi? Ndio tunamchangia sasa. Kama harusi ambavyo watu wanachangiwa na anachangiwa. So ndio vilikuwa vikao kama hivyo.
So familia yenu classic.
Yeah, ukitoka kwenye familia zenye vikao vya namna hiyo Frida, yani uko mbali mno.
Very classic. Yani it's very different. Umenotice eh? Yani kwenye hiyo hatua, kwa sababu sisi familia zetu ni mtoto wa mama fulani amezidi, acha akafie huko. Yaani nyinyi mnakaa kwenye kikao mnapambania kombe. Nyinyi watu tofauti sana.
Sana sana
Sasa mimi toka nimeanza kujitambua kama mtu mzima, hiki ambacho nakwenda kukitangaza sasa hivi ni kikao cha familia cha kipekee kuwahi kukisikia na cha tofauti kuwahi kukisikia toka nimezaliwa. Ndugu wa familia wamekaa kwenye kikao cha kupanga namna ya kumuua bibi yao. Tofauti kabisa.
Hicho sasa ni kikao. Yani unaona vikao hivyo?
Noma sana.
Hicho kikao.
Noma. Yani imagine kwamba mnakusanyika kwamba bana huyu sasa huyu inabidi tumuondoe, tunamuua.
Tunamuaje?
Alipofika ametufika hapa. Tumtoe.
Jeshi la polisi mkoani Rukwa linawashikilia watu watatu wakazi wa kijiji cha Kamnyazia, halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, kwa tuhuma za kumuua bibi yao wa miaka 80. Tukio hilo la mauaji ya kikatili mkoani Rukwa limetokea baada ya vijana watatu kufanya kikao cha familia baada ya misiba ya watoto wao watatu na kufikia hitimisho katika hicho kikao cha familia kwamba bibi yao mzaa mama ndiyo chanzo cha watoto wao watatu kufa kishirikina. Wanasema cha kushangaza ni kwamba nyakati zote watoto hao wanaumwa hadi kufariki hawakuwahi kupelekwa hospitali. Kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa Shedrack Masija amezungumza na Amplifier.
Shikilia vijana watatu kwa tuhuma za mauaji. Vijana hawa walimuua bibi yao kabisa. Huyu anaitwa Alice Kisulo, ana miaka 80, ni Mfipa, mkazi wa kijiji cha Kamnyazia, wilaya ya Sumbawanga. Vijana hawa watatu ambao tunawashikilia kwa tuhuma hizo za mauaji ya kumuua bibi yao, mmoja anaitwa Regius Edward ana miaka 25, Mwingine ni Musa Mwananjela miaka 30 na watatu anaitwa Ezekia Danilius miaka 22. Wote hao watatu ni Wafipa na ni wakazi wa kijiji hicho cha Kamnyaze wilaya hii ya Sumbawanga. Mauaji haya au tukio hili walilitenda tarehe 23 mwezi Aprili mwaka huu 2024 majira ya saa 3 asubuhi kwenye hicho kijiji nilichokisema. Ni kwamba hao wote watatu walikuwa wanamtuhumu huyo bibi yao kwamba anaua watoto wao hadi kufikia idadi ya watoto watatu kwa imani za kishirikina. Hivyo siku hiyo walipanga wamuue na wakamvizia akiwa shambani. Wakati anatoka shambani, basi walimkamata, wakampiga, wakamwangusha chini, then wakaanza kumponda ponda kwa mawe kichwani hadi walipohakikisha kwamba amefariki. Hawa watuhumiwa wakati wanahojiwa wameeleza huyo bibi yao alikuwa anamtuhumu kwamba anaua watoto wake kwa imani hizo za kishirikina. Lakini walipoulizwa kama watoto walipougua walipelekwa mahospitali, hawakuhangaika hata kuwapeleka hospitali.
Mungu wangu.
Kwa hiyo watoto wa hawa vijana walikuwa wanaumwa, lakini hawajapelekwa hospitali. Hawajawahi kupelekwa hata siku moja hospitali.
Yaani wao wakaamini tu Kivyovyote ni uchawi, bibi anahusika.
bibi ndo anahusika.
Nasema hizi norms hizi noma sana. Yaani imani zinatupeleka pabaya sana.
Yeah, na umesikia age ya hao watuhumiwa watatu eh? Miaka mingapi mingapi? Eh?
Mkubwa ana, yani katika hao watuhumiwa watatu, mkubwa ana miaka 30, alafu kuna mwenye miaka 25 na mwingine ana miaka 22.
Vijana wadogo sana.
Maana ni vijana wadogo kabisa ambao wamefanya maamuzi kwa hizo imani za namna hiyo.
Sana.
Da, noma sana.
Kwa watoto wafariki wakaona wamuue bibi.
Da.
Sasa daise.
Anyway.
Imani noma sana.
Kweli.
Situation najua ni tofauti kwenye familia mbalimbali. Kila mtu ana namna yake ambavyo kila watu wanapambana na makombe yao kwenye familia mbalimbali, lakini for me, kwa bibi zangu yani bibi na babu nawaombea maisha marefu sana. Wamefika age kubwa lakini unatamani bado waendelee kuishi.
Noma sana. Kuna familia unakuta hizi story sio za kwanza. Na story unakuta kwenye mafamilia kabisa ni kwamba bibi kweli yani anafanya vitu vibaya, wapo. Kwenye story zipo, yani mtu anakuwa labda wanaona, wanajua, wanauliza. Sema sasa kujichukulia sheria hapo.
Kujichukulia sheria mkononi haijawahi kuwa suluhisho au njia sahihi.
Big time.
Na mbaya ni hiyo kwamba kama watoto walikuwa wanaumwa na hawakupelekwa hospitali. Yani mmejiridhishaje nyinyi kama moja kwa moja, yani mmeamua tu kwamba kwa 100% hapa tatizo ni bibi, pasipo kufikiria nje ya box kwamba inawezekana kuna shida nyingine ya hospitali?
Yani.
Na bibi yao alikuwa na miaka 80.
Hatari.
Amefikisha miaka 80.
Hatari ni jamani.
Hiyo ni habari kutoka kwenye kijiji cha Kamnyazia, halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Yeah. Kwenye Sabi Amplifier page namba 2.
Oh yeah.
Mimi naitwa Millard Ayo, niko na Frida Amani.